Mtu huyu. Maashira alislam, haya yamepelekea hivi sasa ikawa damu ya Muislamu, ikawa damu ya Muislamu ikawa kuwa ni halali au ikawa kwamba ni kitu kidogo kumwagwa damu ya Muislamu. Undhuru alyawma maashira alislam, tukikumbuka tukio la Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam juu ya kumchinja mwanaye, na ikawa Waislamu wamejaliwa vichinjo katika siku hii. Kumbuka hivi sasa wako ndugu zetu damu zao za mwagwa, wako ndugu zetu hivi sasa damu zao za mwagwa, hazina hatia, lakini wakaonekana kana kwamba hawa si wanadamu. Ndugu zetu wa Filistini, wa Palestina, hivi sasa hali mbaya kweli kweli, miji ishaondoka tayari, watu wametolewa kwenye miji yao, watu wamemwagwa damu zao kwa dhulma na uadui, kwa sababu tu illa annahum qalu la ilaha illa Allah, sababu ni kwamba wao wamesema la ilaha illa Allah, ndipo pale ikafikia kwamba kuhalalishwa damu zao. Ndugu zetu wa Palestina, wewe leo hii ukichinja kwa raha na amani, kumbuka ya kwamba ndugu zetu hivi sasa wao damu zao za mwagwa, ima kwa mabomu, ima kwa risasi, ima kwa mazingira yoyote, kwa hali mbaya waliofikwa nayo. Leo hii hawasherekei Idi kama hivi tunavyosherekea. Maashira alislam, ukikumbuka hili, shukuru Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie amani iliyokuwepo ndani ya nchi, atudumishie amani iliyokuwepo ndani ya nchi, ikawa tunasali kwa amani, ikawa hakuna mazingira ya fujo, ikawa hakuna mazingira ya vurugu. Hii ni hali na ni amani ya kuweza kulindwa na kila Muislamu na kila mwananchi aweze kuilinda amani iliyokuwepo ndani ya nchi. Maashira alislam, la sivyo tunaweza tukaangukia katika mazingira ya wale wenzetu waliokuweko hivi sasa katika miji ya Palestine. Maashira alislam, lakini sikuwaacha hivi hivi, bali kithirisha dua katika masiku kama haya, masiku ambayo dua ya mja inapokelewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kithirisha dua kuwaombea ndugu zetu wa Palestina kwa hali waliokuweko nayo. Maashira alislam, fa fi hadhihi alayam natawasa, tunahusiana fi birri ala alwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili, kuwatendea wema wazazi wawili. Hivi sasa wewe unasherehekea, mfikirie mamako, mfikirie babako hapo alipo, yuko kwenye mazingira gani, asherehekea vipi idi yake. Maashira alislam, wa min alumuri aljahiliya, na katika mambo ya jahilia, yaqulu rabbuna jalla wa ala, Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza juu ya kina mama, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msitoke nyinyi wakina mama katika majumba yenu kama vile mlivyokuwa mkitoka kabla ya Uislamu. Akiwakataza wakina mama kutoka katika mazingira ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Na zama tulizonazo hivi sasa, kunako na sera na kulinganiwa mwanamke aweze kutoka hali ya kuwa yuko uchi, aweze kutoka hali ya kuwa hajajistiri mwili wake, aweze kutoka hali ya kuwa anamuudhi Mola wake subhanahu wa ta'ala. Matangazo mbalimbali, mazingira mbalimbali, matelevision, maredio, kila aina inamhimiza na inamtaka mwanamama aweze kutoka nyumbani kwake hali ya kuwa yeye yuko uchi, bali asitoke hali ya kuwa yeye ameustiri mwili wake. Maashira alislam, haya ni katika mambo ambayo yalifanyika jahilia, katika zama kabla za Uislamu yakafanyika mambo hayo. Uislamu ukaja ukapigwa vita. Mara ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akiambia watu wake, inna maathira aljahiliya, hakika matendo ya zama kabla ya Uislamu, maudhuatun tahta qadamaya, yameshawekwa chini ya miguu yangu kuanzia leo hii. Haifai yoyote yule kufanya katika yale matendo yaliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumwasi Mola wake, katika kumwasi Mola wake subhanahu wa ta'ala, kwa mfano wa maasi mbalimbali, akawa mja anajipeleka kumwasi Mola wake, hasatan fi hadhihi alayam, hasa katika masiku kama haya, masiku ya Idi. Haya sio masiku ya kumwasi Mola wetu, ni masiku ya kumcha Allah, ni masiku ya kumtaja Allah, ni masiku ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkurullah ala ma hadakum, wadhkurullah fi ayamin ma'lumat ala ma hadakum min bahimati al-an'am, mtajeni Mola wenu katika masiku haya. Hayo ndio anayokutakeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maashira al-Islam, ayuha al-ummahat, enyi akina mama, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, ya ma'shara al-ummahat, ya ma'shara an-nisa, tasaddaqna wa akthirna fi sadaqat, enyi wakina mama, toweni sadaka kwa wingi, wa akthirna fi dhikrillah, na kithirisheni katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inni ra'aytu aktharakunna ahla an-nar, hakika yangu mimi nimekuoneni nyinyi wakina mama mkiwa wengi wenu ni watu wa motoni. Hivyo toweni sadaka kwa wingi, mtajeni Allah kwa wingi, ili muweze kuondokana na moto wa Jahannam, kwa sababu Mtume alishawaona mkiwa wengi wenu mko motoni. Maashara alislam, Allah Allah, falnattaqullah fi mithli hadhihi alayam, tumche Mola wetu. Allah akatuwekea masiku haya ili tuweze kupata ule uchamungu wa kisawasawa baada ya kutekeleza ibada ngumu, ibada kubwa ya funga, baada ya kutekeleza ibada ya haji, basi katuwekea tuweze kufurahia kutokamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.